Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Another good day here hapa kupitia Binatv, si ndivyo? Na Bina Update hizi hapa zinaletwa na Limi International Presenter the IP, hapa hapa sehemu pekee ambapo utapata burudani, sports na vitu vyote ambavyo vinaendelea ndani na nje ya nchi. Cha kufanya ni kitu kimoja, subscribe, share na kulike kupitia Binatv Instagram, YouTube, lakini usisahau pale TikTok unatupata vile vile, si ndio? Sasa leo niko na mastori mengi kibao, lakini pembeni yangu hapa niko na Maplomo ambaye tunaenda kuzidadavua zile stori za town ambazo zinaendelea ku make headlines. Langu jina ni Limi, lakini msikie Maplomo kwanza hapa, vipi?
Yes, I. Mimi naitwa Mr. Mapromo na tutakuwepo hapa karibia kila siku kuhakikisha kwamba unapata vile vitu ambavyo vimekuwa vikitrendi, na mimi na mwenzangu tutajitahidi kukuhakikishia kwamba tunakufafanulia. Sasa umekuwa ukizisikia taarifa ambazo ni fununu fununu, sisi tunakuletea kwa ukweli na uhakika, na unajua Binatv hatujawahi kufeli. Hii ni setup mpya na tutakuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha wewe mtazamaji wetu una enjoy. Karibu sana.
Oh yeah, sasa tuingie kwenye mzigo, si ndivyo? Wewe unamfahamu Mbwana Yusuf bwana, unamfahamu? Kama umfahamu, huyu ni Mbosso Khan, tunamfahamu India yupo Shahrukh Khan, si ndivyo? Kwa hiyo Mbosso kama alinyambua fulani hivi, ikabidi akaona akasema mbona ukanikani na uweza huu.
Boss, unajua mtu wa mapenzi mapenzi sana, yes.
Sasa Mbosso Khan kitu ambacho kinaendelea kumfanya aendelee kufanya vizuri sasa hivi ni pamoja na kuachia EP yake mpya ya hiyo Room Number 3 bwana. Sasa sifahamu kama kashapiga tukio Room Number 3 au imekaaje.
Na ni mbunifu. Always Mbosso ni kati ya vijana ambao ukiwatazama, yani kuanzia Selemani kule, yani hata alipokuwa ya Moto Bendi bado alikuwa ni mbunifu.
Ya Moto Bendi, yes.
Ni kati ya vijana ambao walikuwa ni vijana pendwa sana pale ya Moto Bendi.
Alikuwa
Kwa hiyo ukizungumzia Mbosso unazungumzia bara jingine. Kwa hiyo nadhani room 3 number 3 nadhani ni kati ya ubunifu. Kwanza jina lenyewe limebeba content, lakini na mapokeo yake yamekuwa makubwa sana.
Yamekuwa mazuri, yes.
Yes.
So Room Number 3 bwana, hii ni EP yake Mbosso mpya kabisa ya moto ambayo imetoka Juni hii hapa tarehe 13 2025 hivi ninavyoongea na wewe. Inafanya vizuri sana kwenye different platforms huko. Kwanza Apple Music anakimbiza kichizi, lakini pia ngoma yake ya Power YouTube tunaona anakimbiza poa sana. Nyimbo hizo ziko 7, lakini tumeona Mbosso alipotea takriban miezi 4 bila kutoa ngoma, lakini ukizingatia mara ya mwisho ilisemekana rasmi sasa katoka kwenye lebo ya WCB.
Ya WCB, yes.
Sasa hii comeback unayoiona kwa Mbosso, hii comeback aliyokuja na EP ya Room Number 3 yenye ngoma kali 7, unaona comeback yake ikoje?
Na kwanza nadhani huenda watu hawakutegemea. Kumekuwepo na kawaida kwamba wasanii wakitoka kwenye record label kubwa kwanza wanapotea. So nadhani imekuwa hivyo, yes.
Yeah, ipo hiyo, ipo hiyo.
Ni wasanii wachache ambao waliweza kumaintain hiyo, akiwepo Harmonize ambaye mpaka leo tunamuona ni mkubwa vile vile na yes, lakini alipitia magumu.
Yeah. Konde. Yes.
Konde akikaa akakusimulia unaweza kusema hivi hapo. Unajua muziki pia, kwa wale ambao hawajui muziki una figisu, ushaelewa. Lakini nadhani Mbosso kitu ambacho kimemsaidia kwanza, ye mwenyewe alitoka na blessing zote kwa Diamond ya yes, hiyo nadhani pia ni silaha namba moja ambayo imemsaidia ye kufanikiwa vile.
Hajatoka kwa ugomvi nini zile.
Lakini pia Mbosso usisahau, au watazamaji wetu wasijisahau, ni kati ya waandishi bora tulionao Tanzania. Lazima tuliweke hiyo clear kwamba ni mwandishi bora na anajua ni ana create kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani kwenye hiyo miezi minne kama ulivyoniuliza swali lako kwamba nini kilichokuwa kimemfanya yeye kuwa busy, nahisi sasa mimi ni kwa ajili ya kutuletea hii product bora ambayo amefanyaje, ametuletea, na nadhani kila mtu akisikia anasema wow, yes, hichi ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea na amefanya vizuri.
Vipi changamoto uliposikia pale alipopata changamoto za kiafya? Wengi waliona namna gani, vipi hapa?
Kibinadamu, sisi tu ni binadamu. I mean, tunatembea, tunaumwa, tunatembea na vifo na kila kitu. Kwa hiyo Mbosso pia hata kama ni msanii still bado tu ni binadamu. Kwa hiyo haimuondolei, yani usanii wake haumuondolei yeye kuwa nini, kuwa binadamu. So kuugua, kupata changamoto za afya za hapa na pale ni sehemu moja ya maisha ya kibinadamu.
Na kuna hata juzi nilipita kwenye social media, kuna TikTok nadhani kuna mtu akawa anasema hata ile siku ya uzinduzi wa EP yake ni kama Mbosso hakuwa sawa. Yani, yes, ni kama ana hiyo shida, ni kwa sababu ni mwanaume anajikaza na vitu kama hivyo, lakini ukweli wote anafanyaje?
Hakuwa sawa hivi. Kama afya bado inamzingua zingua.
Anaujua yeye. Kwa hiyo wakati mwingine tunaacha, tunamwachia Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua kila kitu, afya zetu na mambo kama haya. Yes.
Sasa kwa kuwa EP ndio imetoka juzi tu hapa, lakini bado tuna vitu vingi sana vya kuzungumzia. Hebu acha kwanza tuache EP iende, tuone mzuka wa hizo ngoma 7 itakuwaje. Lakini nikukumbushe tu kwenye EP hiyo ina ngoma 7 kali ambayo namba 1 ni Power, namba 2 ni Susa, namba 3 ni Tena, namba 4 ni Mary Ja, namba 5 ni Siko Single, namba 6 Aviola, lakini namba 7 ni Asumani, si ndivyo? Sasa wewe kama ni mshabiki kindakindaki wake Mbosso, kabla tujamaliza lazima kuwe tuna session 2 ya kudadavua ili vizuri, si ndivyo? Tangia ametoka
WCB.
WCB mpaka sasa hivi, vipi Mbosso tunamuonaje? Na ukizingatia alifuta picha kabisa zote kuonesha kwamba ame flashback, Naanza na jambo langu.
Yes, akaanza naanza na jambo langu.
Sasa jambo lake limekuwa jambo kweli au imekuwaje? Watu wachie comment hapo kupitia Bina TV. Utakuwa mjanja sana kama utasubscribe, utakuwa wa kwanza kushare na kulike, utakuwa mjanja kinoma noma. Lakini kama unampenda Mbosso usiache kuacha makopa, tuambie.
Hivi ngoja kwanza kabla hujamaliza. Hivi uliona siku ya uzinduzi wake, kuna Queen Darleen alikuwepo pale na kuna kipindi alikuwa anaimba, si ilikuwa wimbo gani kati ya hizo nyimbo? Queen Darleen akaenda akamkumbatia Mbosso akalia, yani unajua Mbosso analia,
Feeling like I say nini?
watu wakajiuliza nini kinaendelea Mbosso, unajua vile. Lakini naamini unajua ukiwa na mtu ambaye Queen Darleen tunajua ni ndugu yake na Diamond ambaye pia alikuwa bosi wake ambaye umeachana vizuri. Nilichokigundua mimi au nilichokiona ni love ambayo namna alivyokuwa anaishi. Yes, unajua kuna yes ambayo imekuwa ni familia na bado anaona bado sister bado uko na mimi kwenye jambo langu upo na mimi na nini.
Wanaishi ndio wanaoishi mpaka sasa hivi.
Kwa kuna namna inakupelekea kama binadamu wa kawaida una feel kitu kama hicho na unajikuta unalia. Kwa hiyo kuna watu walitafasiri, unajua bongo nao chelewe, lakini kiuhalisia Mbosso na Mbosso umefanya kitu kikubwa na tunaamini utazidi kutufanya ingawa watu walikuwa wanajiuliza, unajua kwa mfano Aslay kipindi kile alikuwa anafanya vizuri, nakumbuka
Yeah. Ikaja ka
watu wana nani hivyo, lakini hivyo unatamani kuiona labda collab ya Aslay na Mbosso kwa sasa hivi kwenye hichi kipindi?
kwenye hichi kipindi. Inaweza ikawa noma sana, unajua. Inaweza ikawa noma kwa sababu ile ladha ya kipindi kile yenyewe ile ilikuwa noma sana.
Wakaturudisha ile hatari ilikuwa, nadhani watu wengi wanaweza wakasapoti.
Yeah.
Wangapi ambao pia wanahitaji kuiona hiyo collab ya Aslay na Mbosso Khan? Tia comment hapo, huenda wakazipitia na wakaamua kufanya jambo.
Tia comment hapo, si ndio? Seti.
Yes.
So room number 3 hiyo hapo, sisi tunakuachia nda kaisikiliza hapo, rudi hapa Bina TV update, tuambie wewe umedadavua, umepata kipi kwenye room number 3 ya Mbosso? Vipi, unatamani Mbosso aje kufanya collab na Aslay? Sisi tunakuachia wewe, lakini usisahau kutuachia comment zako hapo, utakomtisha kinoma noma. Kaa hapa hapa, usisahau ndo sehemu pekee ya kupata burudani zote za ndani na nje ya nchi. International presenter Limi pembeni nilikopo na
Mr. Ma Promo.
oh yes.
Asante sana kwa time yenu pia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.